Tokea uwanjani ni moja kati ya matokeo yanayotokea katika dakika 90.
Kwa hiyo kuhusiana na ubingwa
Kuhusiana na ubingwa, unajua watu wanashindwa kuelewa. Mechi bado hazijaisha. Nisubiri kwanza mechi zitakapoisha. Mwenzangu mimi nikimaliza na mwenzangu akimaliza, akipoteza zote mimi nikashinda zote zilizosalia, Yanga si bingwa. Kwa hiyo tuwacheni kwanza. Baada ya mechi kuisha ndio tutajua bingwa ni nani. Kitu kingine, mechi ya leo ni kweli mambo yametokea mengi uwanjani, ila kwa wanamichezo niwaambie tu kwamba wachezaji, mchezaji yeyote wa klabu aina yoyote ile, unapotaka kwenda klabu kubwa, kwanza ujichunguze we mwenyewe kwanza, ujitafakari wewe, kwa sababu unaenda klabu kubwa ina watu wengi. Je, wewe una uwezo wa kujicontrol, kuzihandle hasira zako, kuibalance furaha yako? Kile kilichotokea kwa mchezaji wetu Metacha ni kweli kibinadamu, ni kila mmoja ameumbiwa nyongo na anaweza akagafilika, anaweza kaa katika hali ya furaha. Inategemea wewe una handle vipi, upo katika mazingira gani. Yanga ni klabu kubwa sana na mashabiki wa aina tofauti tofauti. Sasa wewe mchezaji, inabidi na wewe nao ujibalance, uendane na ukubwa ule wa ile brandi. Wewe mwenyewe unapofanya vitendo vya hovyo, unakuwa hata wewe mwenyewe heshima yako unajishushia, ya brandi yako inashuka. Amefanya ni jambo la ni kibinadamu sana imemtokea. Ila kwa upande wa mashabiki, mimi naweza nikachukulia kwamba ni ubinadamu, lakini mwingine hatolielewa hilo.
kwamba kuna baadhi ya mashabiki wamesema kwamba ameshanunuliwa.
Ndio sasa tutakuja tutaunganisha tulicheza mechi gani, sijui katokea namna gani, akaandika nini. Haya, leo tena inatokea mahali unatoesha vidole. Haya, sasa na sisi ambao tunaamini kwamba ni mambo tu ya kibinadamu, sina sisi tutaanza sasa kuona, unaanza kujumuisha mwisho wa siku, au lile nalo lipo, ili ni la kweli basi au vipi? Mimi nachomuomba yeye atutake radhi sisi mashabiki. Siku zote mimi nasema mashabiki ndio mabosi wako. Bosi sio yule anayekuchukua wewe kukuleta pale. Bila mimi kununua jezi ya Yanga, bila mimi kutoa kiingilio kuja uwanjani, bila mimi kulipia kuchukua takadi au nini, haipatikani pesa ya kukusajili wewe, haipatikani pesa ya kukulipa mshahara wako. Kwa hiyo sisi ninaomba kwa wachezaji watuheshimu mashabiki, waitambue nafasi ya shabiki. Shabiki ndio bosi wa klabu ya aina yoyote ile. Ni hilo tu.
Na leo kuna ambacho kimetokea uwanjani, nafikiri umefuatilia kwa ukaribu. Viongozi wa Yanga akiwepo injinia amejaribu kuwaomba mashabiki kupunguza pressure kuhusiana na kile kitendo ambacho kimefanyika. Nyinyi kwa upande wa mashabiki hili mmelizungumziaje?
Bahati nzuri sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imeisha salama salimini. Hayo inaendelea kishabiki, mashabiki ambao wanalalamikia labda hichi kitendo hakiko sawa, akifanya nini. Sisi tunachangalia umuhimu wa pointi tatu, tunasikia viongozi wanatuambia nini. Kama engineer ametokeza na kusema kwamba jamani, hii ni mchezo, tusahau uliopita, tuendelee. Sisi kinani tupinge. Sisi tunasonga mbele, tunaendelea, kuna mechi inayofuatia, tunamshona mtu, basi si kubwa pointi tatu. Tumeona timu ilibadilika sasa hivi tunapata goli tatu za laini, yani sio ile kutumia nguvu. Umeona goli tatu laini, hamna refa, hakuna nini, yani safi. Na imani viongozi, mimi hata ningewashauri kama ingewezekana irudiwe hii mechi, irudiwe, si mataa yapo, tuongee burudani tena.
Babu, mngetoboa lakini mmekosa kosa mwisho.
Sisi kwa kosa ndugu yangu, simuona kosa kosa zenyewe mchezaji, si wachezaji wetu ambao tunaonesha, je, mnacho? Kwa sababu si wachezaji tuliowatoa pale wanataka kutuonesha sisi kina nani, yani wale kina Yuda, umeelewa? Yani Yuda ana jambo lake, ana jambo lake lingine tofauti na hapa tunapokutana naye. Yani mfano nyinyi mpo hapo waandishi wa habari, hapa zakana Yuda yupo, mnaongea hivi rekodi. Umeona? Kwa hiyo uwanjani pale kina Yuda wapo wanacheza mpira wanakaza. Kwa hiyo hayo tokeo yote kwa yote matokeo, sisi wote wachezaji tunaamini. Sawa, kikosi chetu ni kipana sasa hivi tunacheza vizuri. Tunafungua, tunafunga magoli rahisi mepesi. Basi.
Lakini mwisho wa siku tunaelekea kwenye kombe la Azam Federation Cup maarufu kama FA.
Yes.
Mnaenda kucheza nusu finali dhidi ya Biashara, sio?
Biashara.
Simba anaenda kucheza na Azam kule Songea. Nyinyi kama wana Yanga mnaona kuna njia yote ya kwenda kuchukua ubingwa?
Sisi bwana sasa hivi safari yetu ni paka ubingwa. Yaani FA Tunasema tukisema FA safari paka ubingwa ndio tunakoelekea sasa hivi. Kuna ubingwa, tunakwenda Tabora, Mungu akijalia inshallah tutacheza pale mechi yetu ya nusu finali, tutasogea kwenye finali, tutachukua ubingwa kwa sababu timu hatuoni sasa hivi timu ambayo mbele yetu ambayo inaweza akachukua ubingwa mbele yetu. Umeangalia kikosi chetu kilivyo sasa hivi, mabadiliko makubwa sana. Yaani kocha wetu amefanya kitu ambacho wao wenyewe wamefumbwa hawaelewi. Yaani wako ndani wanaulizana, imekuwaje? Huyu kabadilika kwa nini? Huyu anacheza kwa nini anacheza hivi? Sasa hivi kama ni dawa waanze kutafuta dawa zingine kwa loga wachezaji wetu.
Lakini wanasema mnakimbia game, hiyo game ya tarehe 3 wanasema kwamba Yanga mmesema mpeleke timu. Lakini wewe hapo unatamba unasema kwamba yeyote atakayekuja sasa hivi ajipange.
Mechi ya tarehe 3 si hatuikimbii. Mechi tatu ishaisha. Sio tarehe 3 gani ambao wanazungumza wao? Ya mwezi gani? Mwezi huu au mwezi wa 8?
Mwezi wa 7
Mwezi wa 7 mwakani.
mwaka huu.
Mechi ishaisha. Hiyo mechi tushacheza sisi siku nyingi, yani tarehe 8 sisi mechi iliisha saa 11 jioni. Emmanuel Mwandembwa anaripoti sasa hivi anaiandaa kuandika. Kwa hiyo ana kitu cha kuandika atawaletea mbeleni waandishi wa habari ambaye kwa nini sikusimama pale. Ilikuwa kidogo ni mazingira ya kumtengenezea mazingira huyu mtu aendelee kuwa rais. Kwa hiyo kama tungefunga siku ya mechi ile ingeisha mechi ile mapema pale, asingekuwa anaongeleka tena sasa hivi.
Lakini Sekeli, unaonekana umekuwa na mapokezi makubwa ya usajili wa Juma Shabani kwenye mitandao ya kijamii, tunaona sana mambo yako. Pengine furaha yako iko vipi mara baada ya uliposikia kwamba Yanga umekamilisha usajili wake?
Yaani nilivyosikia tu Juma Shabani afu nikampigia simu nikamuuliza bwana unasemaje? Akaniambia Kisinda yuko mbele yako, akasema naombeni Kisinda mtavipa kucheza. Kwa ule upande wote nataka niwe nakimbia peke yangu yani. Yaani kutoka namba 2 mpaka namba 7. Sasa ukisikia mtu anataka acheze namba 2 peke yake, rafiki yangu, hata kama ungekuwa wewe, kwa nini usifurahi? Mimi sasa nafurahia, nampokea kwa mikono miwili. Njoo, njoo tibu, kuna gonjwa fulani liko pale, njoo tibu, njoo tuwekee maji pale. Tushazoea watu wajitwishe. Unajua tunaweza kuwa tunalalamika, Sapong sio na nani, yanafika maji. Hebu weka maji matatu, yani mwagike mwa mwa mwa, alafu ndo mlaumu. Lakini sasa hivi imegoma maji, kwa hiyo maji yanakuja kumwagika sasa.
Airport vipi tunaenda?
Tunachaje sasa? Sasa kukosa na sio kwenda tu. Yaani sasa hivi tukiambia bwana anakuja wiki ijayo, sisi tunakwenda kukaa leo, tunaweka kambi na kita kambi pale. Kuna kucha, kuna kuchwa, yani sisi tuko pale tunamsubiri.
La kumalizia, hebu waambie wana Yanga kuhusiana na mchezo ambao umetokea na hiki kilichotokea uwanjani, unawaambia nini ili wabaki kwenye hali zao za kawaida?
Imani sasa hivi tunaenda kwenye mwisho wa ligi. Hii ligi jamani, na sasa hivi kipindi hiki kila mchezaji ana hali kubwa sana ya kuonesha kwa mwalimu anahitaji awepo na msimu ujao. Kwa hiyo kuna mawili, naweza ikatokea karibu au akafanya vizuri. Sasa ikitokea amefanya vizuri tumsupport. Ikitokea amefanya vibaya tumsupport pale, lakini mwisho wa siku kuna watu ambao wapo chini, wapo na kazi maalum ya kukaa naye chini kumwelekeza, bwana ndugu yangu wewe, hili na hili kosa, hili na hili sawa, hili ulizingua, lakini sio sisi. Sisi mashabiki kazi yetu ni moja tu, kuzomea na kushangilia. Goli tunashangilia, kishindo tunazomea, tumeacha. Lakini tukitoka tukawa sisi ndo waandishi wa habari, sisi ndo makocha, sisi ndo wachezaji, sisi ndo viongozi, utapewa timu kuisajili alafu utashindwa. Huyu unamcheka leo hapa, ukiambia bwana mlipe mshahara ana miezi miwili hajalipwa, utanuna. Kwa hiyo jamani, tuachie wenye kazi yao wafanye, kila mtu afanye kazi yake. Wewe shabiki shangilia, maliza ondoka nyumbani. Basi.